Jumamosi ya tarehe 16 Agosti 2025 ilikuwa ni siku ambayo TFF uchaguzi mkuu ulikuwa unafanyika kwa ajili ya kumpata rais pamoja na wale wajumbe ambao watakuwa wanawakilisha kanda mbalimbali kwa upande wa TFF. Na pale jijini Tanga ulifanyika uchaguzi huo ambapo kubwa zaidi ilikuwa ni kumthibitisha Wallace Karia kama rais wa TFF kwa misimu mingine minne, yani kwa miaka mingine minne inayofuata. Sasa wakati uchaguzi huo ukiendelea, tunafahamu kwamba kulikuwa na sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea, baadhi ya mawakili ambao walikata rufaa, yani kwamba uchaguzi huo usifanyike kwa sababu kwamba kuna vitu ambavyo havikuzingatiwa. Lakini mwisho wa siku, siku moja kabla ya tukio, mahakama ikatoa tunasema imetoa tamko hilo kwamba uchaguzi unaweza ukaendelea baada ya kila kitu kuthibitika kwamba hakukuwa na tatizo lolote. Sasa hapa jijini Tanga, Wallace Karia akaibuka kuwa mshindi wa nafasi ya urais wa TFF kwa miaka mingine minne, huku wajumbe wengine watano wakipatikana kwa ajili ya kuwakilisha baadhi ya kanda, akiwemo Hosea Lugano ambaye alichukua nafasi ya Lameck Nyambaya, lakini pia Salum Kulunge, James Mhagama, Mohamed Aden, Mrisho Bukuku pamoja na Kharidi Muhamed. Hao ndo watu ambao walichaguliwa kwa upande wa ujumbe wa kuwakilisha pale TFF. Lakini Wallace Karia ambaye amechaguliwa kama rais wa TFF kwa kipindi kingine cha miaka minne, watu wengi walitarajia kuona pongezi za klabu kubwa kabisa ambazo zinapatikana kwenye ligi yetu ya Tanzania pamoja na zile za Championship zikitoa pongezi kwa rais huyo mteule kwa awamu nyingine tena ambaye anaingia kwa kipindi kingine cha miaka minne. Uchaguzi wakati unaendelea pale Tanga, klabu mbili tu ndo hazikufanikiwa kumpigia kura Rais Karia, ikiwemo Young Africans pamoja na Dodoma Jiji kwa kukosa vigezo vya kumpigia Rais Karia ama kumthibitisha Rais Karia. Sasa klabu ya Simba wenyewe wakawa watu wa mwanzoni kabisa kutoa pongezi zao kwa rais wa TFF Wallace Karia kwa kuchaguliwa kwa kipindi kingine, lakini watu wengi walitarajia pia klabu nyingine kama Azam FC lakini pia Young Africans wangetoa pongezi kwa Rais Karia, lakini haswa kwa klabu hizi mbili kubwa za Simba na Yanga, macho mengi yalikuwa yako kule, watu wanasubiria kuona kwa hiki ambacho kiliendelea kwa takribani miezi kadhaa hivi kuelekea kwenye uchaguzi. Watu walitarajia kuona je, Young Africans watampongeza Rais Karia ama la? Lakini kilichotokea mpaka sasa hivi, leo ni siku ya tatu tangu uchaguzi huo ufanyike, mimi Jumapili, Jumatatu na leo Jumanne, lakini bado klabu ya Young Africans hawajatoa pongezi yoyote kwa Rais Karia, kitu ambacho kinapelekea watu wengi kujaji labda bado viongozi wa Young Africans wana bifu na Rais Karia baada ya yale yaliyotokea kati dabi imegairishwa na kauli ambazo alizitoa Rais Karia kipindi kile akiwa airport akitoka nje kusema kwamba watu wengi ambao wanaleta michezo ya sinema waende wakacheze sinema, wachane na mpira wa miguu, kauli ambayo iliwakera watu wa Yanga kwa kiasi kikubwa. Je, labda hilo ndo ambalo linapelekea mpaka sasa hivi Young Africans hawajampost Rais Karia kama rais mteule au ni nini ambacho kinaendelea? Wakati huo huo, rais wa CAF, nazungumzia wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, Motsepe, yeye tayari ameshatuma salamu zake za pongezi kwa Rais Karia. Masaa manne yaliyopita, nikirudia ujumbe ambao umepostiwa kwenye peji ya Tam Football, nikizungumzia Tanzania Football Federation, nasema kwamba rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF Dr. Patrice Motsepe ametuma salamu za pongezi kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia kwa kuchaguliwa tena katika nafasi hiyo. Kuchaguliwa kwako, nikimnukuu sasa, kuchaguliwa kwako tena ni ishara imani na ya wanachama wako kwa uongozi wako bora. Najivunia sana bidii yako na kujitolea kwa maendeleo na ukuaji wa soka Tanzania. Hayo ni maneno ya Dr. Motsepe akitoa salamu za pongezi kwa Rais Karia. Vile vile amepongeza kamati ya utendaji iliyochaguliwa na amesema CAF itaendelea kusaidia kukuza mpira wa miguu Tanzania na kanda ya CECAFA, yani baraza la vyama vya mpira wa miguu Afrika Mashariki na Kati. Sasa swali linakuja, je, Young Africans mpaka sasa hivi hawajatoa pongezi yoyote kwa Rais Karia? Bado ni bifu ambayo linaendelea kati ya viongozi wa Young Africans na kwenda kwa Rais Karia na TFF kwa ujumla au la? Maoni yako ni yapi wewe mdau wetu wa Sports Junction? Unaweza uka drop comment yako hapa kupitia ukurasa wetu hapa wa A Digital.